Wilayani Ileje? Swali hili linajibiwa na Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, Dr. Damas Ndumbaro.
Jukumu la ujenzi wa miundombinu ya michezo ni la serikali, ikiwemo mamlaka za serikali za mitaa kwa kushirikiana na wadau wa sekta ya michezo, taasisi, mashirika na watu binafsi. Kwa sasa serikali iko katika ukarabati wa viwanja vya Benjamin Mkapa pamoja na Uhuru jijini Dar es Salaam, ujenzi wa uwanja wa Arusha na ukarabati wa viwanja vingine vitano vya mazoezi kwa ajili ya mashindano ya CHAN 2025 na AFCON 2027. Hivyo basi, serikali inashauri halmashauri ya wilaya ya Ileje kutenga fungu katika bajeti yake ili kutekeleza mradi wa ujenzi wa kiwanja cha michezo wakishirikiana na wadau wa maendeleo. Wizara ipo tayari kuwapatia wataalamu wa miundombinu ya michezo kuwashauri ipasavyo na itakapofika hatua ya utekelezaji ya mradi wa ujenzi huo wa uwanja. Mheshimiwa Naibu Spika, kupitia bunge lako tukufu nazipongeza halmashauri za wilaya za Kinondoni kwa kujenga uwanja wa KMC, Bukoba mjini kwa kujenga uwanja wa Kaitaba, Nyamagana kwa kujenga uwanja wa Nyamagana, halmashauri ya mji wa Babati uwanja wa Tanzanite na halmashauri ya Namungo uwanja wa Majaliwa Stadium kwa kuonyesha mfano bora na sasa wamiliki na kuendesha viwanja vya michezo vya kisasa.
Mheshimiwa Stella.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu ya Mheshimiwa Waziri, lakini nina maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, halmashauri nyingi hazina uwezo wa kujijengea viwanja zenyewe, ikiwemo halmashauri ya wilaya ya Ileje. Sasa nataka kujua mpango wa serikali ni upi kuhakikisha mnazishawishi taasisi binafsi ili zije ziwekeze uwanja katika halmashauri ya wilaya ya Ileje, hasa ukizingatia kwamba Ileje ni wilaya ambayo iko mpakani baina ya Malawi na Tanzania. Je, hamuoni jambo hili linaweza likawa ni fursa?
Mheshimiwa, swali. Mheshimiwa Stella, tunajua Ileje iko wapi?
Lakini swali langu la pili,
Uliza swali.
tayari nimeshauliza swali la kwanza Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Waziri.
Swali langu la pili, halmashauri ya mji wa Tunduma imetenga viwanja kwa ajili ya michezo, kikiwepo kiwanja cha kata ya Chapwa katika halmashauri ya wilaya ya Tunduma. Sasa nataka halmashauri ya mji wa Tunduma, nataka kujua serikali hamuoni umuhimu wa kuharakisha zoezi hili ili uwanja uweze kujengwa na wananchi waweze kunufaika kama ilivyopangwa? Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, nimshukuru Mheshimiwa Stella kwa maswali yake mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali, wizara yenye dhamana ya utamaduni, sanaa na michezo kwa kushirikiana na ofisi ya Rais TAMISEMI tuko katika mkakati wa kuhakikisha kwamba tunakuwa na sports center moja katika kila halmashauri ikijumuisha viwanja au michezo yote. Mkakati utakapokamilika tutaweza kuleta katika bajeti ya mwakani na unaweza ukaanza kutekelezwa kwa serikali kushirikiana na taasisi binafsi na wadau wa maendeleo.
Mheshimiwa Tarimba.
Nikushukuru Naibu Spika kunipa nafasi ya kuweza kuuliza swali dogo la nyongeza. Mheshimiwa Waziri ametaja juhudi iliyofanywa na Halmashauri ya Manispaa pale Kinondoni ambapo jumla ya shilingi bilioni 10.1 zitatumika uwanja ule ukiwa umekamilika. Ni uwanja wa mfano mpaka Simba Sports Club inakwenda kucheza pale. Sasa Mheshimiwa Waziri, ningekuomba uipongeze Halmashauri ya Manispaa kisawa sawa, halmashauri inaongozwa na mstahiki Meya Songoro Mnyonge, naibu meya Michael Urio pamoja na mkurugenzi Hanifa Hamza na mbunge wao Tarimba Abasi.
Uliza swali Mheshimiwa Tarimba.
Nakushukuru Mheshimiwa.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, nirudie tena, nichukue nafasi hii kuipongeza halmashauri ya Kinondoni inayoongozwa na Mheshimiwa mbunge Abbas Gulam Hussein Tarimba kwa kujenga uwanja mzuri wa kisasa ambao umetumika kwenye mashindano ya CECAFA na sasa hivi unatumika na vilabu vyetu vikubwa vya Simba na Yanga. Halmashauri nyingine tuige mfano wa halmashauri ya Kinondoni.
Lakini kwa kweli Kinondoni imefanya vizuri. Mheshimiwa Matiko.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika.